Wakongwe wa chama hiki walitufundisha kina Mzee Kingunge, kuna kazi ya chama ndani ya chama na kuna kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Hii ni falsafa. Labda hao vijana wengine hawajajifunza mambo haya, lakini hii ni philosophy tumefundishwa. Kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Nyinyi mnachofanya ni kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Kwa sababu lazima wengine tuwe ndani, tunafanya kazi ya chama ndani ya chama. Kuna wakati unajibadili, wengine wanakuwa nje, wanafanya kazi ya nchi, kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Huwezi kutumia kipande kimoja cha falsafa kujenga nchi, hapana. Ndio maana unaona bodaboda tunawahitaji, machinga njooni, viongozi wa kimila rais amekutana nao sana kwenye shughuli zao za kimila, vikoba njoo, sakosi njoo. Tunawataka wote hao tuje pamoja kujenga nchi yetu. Kwa hiyo waambieni hiyo falsafa. Inawezekana wengine hawajui. Hatuwezi kuijenga nchi hii kwa kujifungia. Tunamhitaji kila mmoja tuweze kushirikiana naye. Ninawapongeza sana kwa mpango wenu huu wa Samia Soja kama nyenzo kubwa ya kupita kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, na pale inapobidi kitanda kwa kitanda, kuwatafuta, kuwatambua wafuasi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wafuasi wa amani na mshikamano na utaifa wa nchi yetu. Hii ni kazi nzuri sana, mimi nawapongeza sana. Big up. Mkaeleze yaliyofanywa na ule upotoshaji unaopotoshwa, mwende mkawaeleze Watanzania. Na mimi niwaambie, tunaye rais bora katika bara letu la Afrika na duniani. Na niwaambie siri nyingine, rais huyu ana kibali cha Mwenyezi Mungu. Wewe ukimwona mtu anajenga ma SGR, anapeleka Mwanza, anapeleka Kigoma, anapeleka Bujumbura, kaleta Dodoma, ananunua madege, kama ametulia, unamwona kama yani kama anasukuma kete tu namna hizi, naenda Mwanza kule inajengwa meli ya kisasa ya kubeba watu 3,000 kwenda Kagera kubeba mizigo itakayofikishwa na SGR, ndege zinanunuliwa. Kama ametulia hivi, huwezi kufanya mambo hayo kama huna ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Huwezi. Anacho kibali cha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukimpinga unapoteza muda. Tumuunge mkono kwani ana nia njema na nchi yetu.